Kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo, ninataka nichukue nafasi hii nikapate kuwasalimia nyote ambao mnanitia nguvu na mnaendelea kusubscribe maujumbe ambayo ninawafundisha. Kama vile ambavyo nilikuambia, ukitaka kupata haya maujumbe zaidi haya ambayo huwa ninakufundisha kila siku, ni vizuri uingie kwa YouTube utafute CFF Wiyumiririe Church Official, usubscribe, ulike na ushare, na Bwana atakubariki sana. Siku ya jana nilikuwa ninaongea juu ya washauri wabaya na nikakunenea maneno mengi juu ya washauri wabaya, na nikakwambia ya kwamba kubarikiwa kwa mtu huwa inategemea sana ameangukia kwenye mikono ya nani, ameangukia mikononi mwa nani. Na kwa hivyo, kwa sababu hata siku ya leo ninaongea part 2 ya washauri wabaya, ni vizuri uanze kujiangalia ukiwa kijana, ukiwa mtu mkubwa, ukiwa mzazi, uanze kujichunguza, umeangukia mikononi mwa nani? Maana mikononi ambayo umeangukia itategemea sana kama utabarikiwa au kama utalaaniwa, na kama utafaulu na kama hautafaulu. Ile mikono ambayo umeangukia, wale watu ambao munakutana na wao mara nyingi, wale watu ambao unauliza jambo, ukitaka jambo ndio unauliza, wale watu ambao unaweza sema ya kwamba fulani ndiye huwa tuna exchange ideas, fulani ndiye huwa tunatembea na yeye, fulani ndiye huwa tunasaidiana. Huyo fulani ndiye anaitwa mshauri, na atategemea sana kama utabarikiwa au utakosa baraka milele. Leo nataka tuangalie in the book of Second Samuel chapter 13, na hiyo chapter sitaisoma yote, lakini nitaguzia na nitakuelezea. Daudi alikuwa mfalme wa Israeli na alikuwa na watoto wengi na alikuwa na wake kadhaa, wanawake kadhaa. Kwa hivyo hakuwa na mke mmoja, alikuwa na wake kadhaa, na alikuwa na mke mmoja ambaye alimzalia mtoto ambaye alikuwa anaitwa Amnoni. Na kulingana na Biblia, Amnoni ndiye alikuwa firstborn. Na pia kulikuwa na mke mwingine ambaye alimzalia mtoto ambaye alikuwa anaitwa Absalom. Na Absalomu alikuwa na sister yake ambaye alikuwa anaitwa Tamari. Na Bible inasema ya kwamba Amnoni alikuwa amempenda Tamari sana. Na umesikia ya kwamba Tamari alikuwa nani kwa Amnoni? Alikuwa step sister yake.
Kwa sababu walikuwa wamezaliwa na baba mmoja, ijapokuwa hawakuwa wamezaliwa na mama mmoja, walikuwa wamezaliwa na baba mmoja. Na kwa Daudi au Israeli hawakuwa wamekubalia mtu aoe sister yake, mtu aoe step sister yake. Hiyo sio jambo ambalo lilikuwa limekubalika kwa Israeli. Lakini Amnoni firstborn wa Daudi akampenda huyu Tamaru sana, na Bible inasema ya kwamba mpaka akasononeka sana kwa sababu ya kusukumwa na huu upendo, na hata akaanza kukonda kwa sababu ya upendo, maana alikuwa amempenda na ule upendo wa kulala na yeye, lakini hakukuwa na njia ya kutekeleza hilo jambo, maana kulikuwa na mipaka. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba upendo ni hatari. Upendo unaweza ukakufanya ugonjeke, na ndio Mhubiri, Song of Song, sorry, wimbo wa Suleimani, kuna neno hapo linasema ya kwamba usiamshe upendo mpaka upendo ujitakie, mpaka upendo ujitakie. Maana upendo unaweza ukakufanya ukonde, unaweza ukakufanya ugojeke. Sasa Amnoni alianza kugojeka, akaanza kukonda, akasononeka kwa sababu ya kumpenda Tamaru, na hakukuwa na njia ya kupata Tamaru. Lakini Bible inasema, na ukumbuke ninaongea juu ya mshauri mubaya, evil counselor. Bible inasema ya kwamba lakini Amnoni alikuwa na rafiki jina lake Yonadabu mwana wa Shama nduguye Daudi. Naye Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana. Kwa hivyo huu mstari ambao nimesoma in the book of 2 Samuel 13 and verses 3, Bible inasema ya kwamba Amnoni alikuwa na rafiki, na huyu hakuwa tu rafiki, maana tumesikia ya kwamba alikuwa anaitwa Yonadabu mwana wa Shama. Na Shama alikuwa nani? Alikuwa brother ya Daudi, yule mkubwa wa Daudi. Munakumbuka hivyo? Kwa hivyo Yonadabu alikuwa cousin wa Amnoni. So they were cousins. Amnoni na Yonadabu walikuwa cousins. Alikuwa rafiki wa Amnoni Yonadabu, na pia alikuwa cousin yake. Na Bible inasema ya mstari wa 4, naye akamwambia Amnoni, kwa nini e mwana wa mfalme unakonda hivi siku kwa siku? Hutaki kuniambia? Akamwangalia akamwambia ya kwamba niki kirakuhĩnjia mũthenya, niki kiratũma ũhĩnje o mũthenya? Kwa nini unakonda siku baada ya siku? Kila siku naona unakonda, kila siku naona unakonda. Si uniambie kama cousin yako, si uniambie kama rafiki yako, kwa nini unakonda kila siku? Kwa nini hauna furaha?
Kwa nini uko na huzuni? Si uniambie nikusaidie. Na Bible inasema ya kwamba huyu Yonadabu alikuwa na hekima sana, lakini ni vizuri tujue ya kwamba kuna hekima ya Mungu na kuna hekima ya hapa duniani. Kuna watu wako na hekima ya hapa duniani. Kuna watu werevu sana. Kuna watu ambao ni werevu sana. They are very cunning. Eh? They are very cunning. Na hao watu watakutupa kwenye mashimo. Ukumbuke ya kwamba Biblia inasema in the book of Genesis chapter 3 ya kwamba nyoka alikuwa mwerevu sana kuliko viumbe vingine zote ambazo Mungu aliumba hapa duniani. The snake was very cunning. It was very cunning. Pia kuna marafiki, kuna watu ambao ni very cunning. Na Yonadabu mwana wa Shama, kazini wa Amnoni, alikuwa very cunning. Alikuwa mtu ambaye ni cunning kabisa. Kũrĩ andũ ara mangĩgũtwara ũguo, magũtware ũguo, magũtware ũguo, magũtware ũguo, magũtware ũguo, finally ũkore nĩ waingĩra irima rĩtarĩ rĩega. Finally ũkore nĩ waingĩra box ĩtarĩ njega. Sasa Yonadabu alikuwa very cunning. Kwa hivyo Bible inasema Amnoni akamwambia, nampenda Tamaru umbu la ndugu yangu Absalom. Akimwĩra nĩ kwenda nyendete Tamaru mwarĩ wa nyina na mũrũ wa maitũ Absalomu, yaani sister yakwa, nĩ ndĩmwendete mũno, nampenda sana. Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako ujifanye mgonjwa, na babako atakapokuja kukutazama umwambie, mwashe ndugu yangu Tamaru aje na kusihi anipe mkate nile, akaandae chakula machoni pangu nikiona, nikakile mkononi mwake. Sasa huyu ni Yonadabu kazini wa Amnoni, anashauri Amnoni, anamwambia hiyo ni jambo rahisi, wewe fanya hivi, ujifanye mgonjwa, na kwa sababu ukijifanya mgonjwa, babako akisikia wewe ni mgonjwa, atakuja kukuangalia na atakuuliza ni nini unataka. Mwambie ya kwamba mimi ninataka ndugu yangu, dada yangu Tamaru, ndugu yangu Tamaru, sister yangu Tamaru aje anipikie mkate, anipikie mkate, anikandie mkate, anipikie. Na akinipikia apike nikiwa nimetazama, na akimaliza kupika huo mkate, na mimi nikule huo mkate ukiwa mkononi mwake. Na akasema hiyo ndiyo dawa yangu, nikikula chakula ya Tamaru mimi nitapona. Kamwambia, na kwa hivyo, kwa sababu hilo ni jambo rahisi, na Daudi hakuwa na any evil mind concerning his son Amnon, maana alijua ya kwamba hilo ni jambo ambalo Amnoni hawezi akafanya. Na pia Tamaru sister wa Absalom alikuwa very innocent, maana alikuwa anajua ya kwamba hilo ni jambo ambalo ndugu yake Amnoni hawezi akafanya. Pengine alipokuwa anaona vile amependwa na Amnoni, aliona kana kwamba tu ni upendo wa ndugu na dada.
Aliona kama tu ni upendo wa watu wa kifamilia. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba Daudi akaruhusu hiyo na ikafanyika. Na Tamaru akapika zile chakula, lakini zilipoiva Amnoni alikataa kukula, na akasema ya kwamba watu wote watolewe nje, abaki Tamaru peke yake. Na alitimiza haja zake, akamteza Tamaru nguvu, na baadaye akamshukia kabisa. Na hiyo ni ushauri ambao alipewa na Yonadabu mwana wa Shama, kazini yake. Na alipompatia huo ushauri, yeye kazi yake akamaliza akaenda. Na hivyo ndivyo washauri wabaya huwa wanafanya, wakijua ya kwamba wamekutumbukiza kwenye shimo, sasa kazi yao imeisha. Hawataki kujua utatoka kwenye hiyo shimo kivipi. Maana Bible inaonyesha ya kwamba Amnoni aliingia shimo baya sana, likamletea shuki kubwa, akashukiwa na Absalom, akashukiwa na kila mtu kwa sababu ya lile tendo ambalo alitenda. Aliingia kwenye shuki kubwa, alipatana na consequences mbaya. Na Bible inasema mstari wa 23, ikawa baada ya miaka 2 mizima, Absalomu alikuwa na wenye kukata manyoya ya kondoo huko Baal-Hazori uliopo upande wa Efraimu. Naye Absalomu akawaalika wana wote wa mfalme. Absalomu akamjia mfalme akasema, tazama, mimi ni mtumwa wako, ninao wakata manyoya ya kondoo. Basi mfalme na aende na kusihi na watumishi wake pamoja nami mtumwa wako. Mfalme akamwambia Absalom, sivyo mwanangu, tusiende sote, tusije tukakulemea. Akamsihi sana asikubali kwenda, ila akambariki. Ndipo akasema Absalom, kwamba huji na kusihi mwashe ndugu yangu Amnoni aende nasi. Mfalme akamwambia, kwa nini aende nawe? Lakini Absalomu akamsihi sana, naye akamwasha Amnoni na wana wote wa mfalme waende naye. Kisha Absalomu akawaamuru watumishi wake akasema, angalieni basi moyo wake Amnoni utakapokuwa umefurahia hivi, nami nitakapowaambia mpigeni Amnoni, ndipo muueni. Msiogope, si mimi nimewaamuru. Kwa hivyo unaona mahali ambapo Amnoni aliangukia kwa sababu ya mshauri. Absalomu ametengeneza kalamu ambayo ni ya kukata kondoo manyoya, na akamwambia mfalme Daudi akubalie Amnoni aje. Lakini Absalomu alikuwa amekusudia kumuua Amnoni kwa sababu ya lile tendo alitendea sister yake. Na yule ambaye alishauri Amnoni mabaya hayuko hapa, hayuko hapa. Mimi nataka nikuambie ya kwamba mtu anaweza kukuingiza kwenye shimo, lakini hamutalia na yeye, hamutalia na yeye, hamutakufa na yeye, hamtapata mabaya na yeye. Kuna watu werevu sana, nimekuambia. Sasa Amnoni alikufa, maana aliuawa, Akamkuta huyu tu kazini yake akikula, akiendelea na maisha, na ni yeye alisababisha kifo cha Amnoni. Mimi nataka nikuambie ya kwamba mtu anaweza akasababisha maisha yako yaharibike na maisha yake yaendelee kama kawaida. Mtu anaweza sababisha wewe usisome na yeye mwenyewe aendelee kusoma kama kawaida. Mtu anaweza kukuingiza kwenye shimo na yeye pia aendelee kukaa kwenye nchi kavu. Gũkũ thĩ ti andũ othe matongoragia andũ njĩra-inĩ njega, kũrĩ andũ a gũteana na ngĩona nĩ andũ a bamĩrĩ, no nĩ andũ a gũteana. Kwa hivyo mimi nataka nikwambie ni vizuri kuwa mwangalifu. Amnoni aliingizwa kwenye hii shida yote mpaka akapoteza maisha yake na kazini yake ambaye alikuwa anaitwa Yonadabu mwana wa Shama. Kwa hivyo tuwe waangalifu sana na washauri wabaya. Iweni waangalifu sana na washauri wabaya. Vijana mnaonisikiza, iweni waangalifu sana na washauri wabaya. Hata nyinyi ambao mnasoma, iweni waangalifu sana na washauri wabaya. Msipoteze maisha yenu kwa sababu ya washauri wabaya, na wale ambao wanawashauri waendelee kuishi kama huyu cousin wa Amnoni. Ni mimi wako Overseer Elias Gitonga. Kwa hayo na mengi, unaweza kunitazama kwenye YouTube yetu CFF Wiyumiririe Church Official na usubscribe, na pia unaweza kututazama kwenye Facebook CFF Wiyumiririe Church Official. God bless you. God bless you.